Mambo vipi msikilizaji wa Dizzim Online? Naitwa Frederick Bundala aka Skywalker. Karibu sana kwenye show nyingine ya Chill na Sky, show ambayo kama kawaida inakutanisha na mastaa unaokubali na mastaa unaowapenda. Na leo niko na Barakah The Prince. Bahati nzuri ni kwamba kijana mimi nafahamiana naye kwa muda mrefu kidogo, so tutakupa fursa pia tuna history na tupate kumfahamu vizuri pia kupitia kipindi hiki.
Una history, yeah.
Baraka, mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana bro.
Umekuiva sana. Maisha mazuri.
Yeah.
Mziki unalipa,
Yeah, of course unalipa, ndio maana tuna run maisha yetu, vitu vingine vinakuwa vinaendelea.
au sio?
Kwa hiyo unalipa.
Barakah The Prince aka Gaidi.
Hapana. Hapana.
Hiyo aka alikupa nani mwanangu?
Hiyo AK ni mashabiki tu.
Mashabiki.
Kwa hiyo mashabiki wanapenda sana kumjaji mtu, tena hususan kwenye mambo ya social network haya.
Okay. Yeah.
Gaidi kwa sababu unajua hiyo gaidi ilitokana na ni mtu ambaye nipo hivi. Ni mtu ambaye nipo straight, sipendi kuwa na kona nyingi, yani ukinikwaza mimi nakuchana, ukikosea nakwambia.
Uko straightforward. Yeah. Yeah.
So mtu ambaye anakuwa anakwepesha kwepesha. Na hisi ilitokana na hiyo.
Okay.
Kwanza wakiniita Osama, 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 mwisho wa siku akaligeuza kuwa gaidi. Kwa mashabiki ndio walolikuza na mashabiki ndio walionibatiza hilo jina.
Oh.
Japokuwa sio kweli, mimi sio gaidi.
Lakini naonaga sometime unalindoze kwenye post zako unaweka hashtag gaidi.
Kwa sababu ya mashabiki, unajua kwa mfano mtu kama Diamond, Simba alianza kumuita mashabiki, we ni Simba.
Unalikubali yani. Eh? Yeah. Yeah.
Kalikuza sometime anajiita Simba mpaka ana nini yake, ana title yake kabisa ile Simba.
Yeah.
Kitu kama hicho. Mtu kama Alikiba. Alikiba hajawahi kujiita King. Ni mashabiki ujue ndo King Kiba, King Kiba.
Watu mashabiki walimpa.
Mwisho siku naye kalizoea mpaka kwenye hashtag zake King Kiba.
Yeah.
Kwa hiyo wanachokubatiza mashabiki inatakiwa ukiendeleze kwa sababu ni baraka. You never know. Otherwise ni gaidi kwa sababu kwenye mziki, kwenye beat nikikutana na lichinja beat au nikikutana kwenye collab nafanya vizuri na kwa sihurumii collaboration, lakini sio gaidi wa matendo.
Au sio?
Yeah.
Hongera kwanza, kumeongea swala la collab. Hongera sana kwa chorus ya OMG.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajua hawa vijana mimi pia na wenyewe na historia nao nawafahamu tangu kitambo.
OMG, yeah.
So nimefurahi kwamba umeweza kuwabeba kwa kiasi kikubwa, au sio?
Nashukuru sana. Simuona ugaidi wenyewe.
Hatari, hatari sana, bonge moja la chorus, na naona ni mademu wanapenda sana hii ngoma.
Yeah.
Niliona hata Wopa aliposti sehemu ambayo unaimba chorus, au sio?
Alikuwa nikiposti sana. Yeah.
Hongera sana mshikaji wangu.
Nashukuru sana.
Maisha mazuri sana Baraka sasa hivi. Naona unapendeza mzee, mavieni manini.
Star na mashabiki wengi, ni kioo pia naangaliwa na watu wengi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mashabiki zangu kuna watu wengine wanataka wavae kama ninavyovaa, wanataka wavae macheni, wanataka wavae kama nilivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa navaa vibaya, ina maana mashabiki zangu waige ninavyovaa vibaya nao wavae vibaya.
Ilikuwa ni stress kiasi gani enzi zile ambazo umetoa ngoma zako mbili na zinacheza sana, enzi ambayo Kid Boy aliproduce, alafu kidogo maisha bado, yani bado mzee unaganga njaa na ustaa mkubwa kama ule, ilikuwa nakupa challenge kiasi gani?
Yeah. Yeah. Nadhani hilo swali Kiliboy Kidi anaweza kuni nini?
Ukikumbuka enzi hizo
Anaweza kulijibu. Sema na mimi nitalijibu kwa upande wangu.
kwa upande wako kama wewe, kwa sababu hela zilikuwa hazijaanza kuingia, lakini yeah.
Ni tabu sana. Yaani ukiwa maarufu alafu hauna money, wewe brother unafahamu.
Yeah.
Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkinisupport sana tangu niko Mwanza, na unafahamu, yani unanijua, ni mtu ambaye yani kwenye historia yangu ni miongoni mwa mliopo kwenye historia yangu.
Yeah, sure. Yeah. Kweli.
Na nafahamu hicho kitu nakijua. Na pia swala la kuendo muonekano wakati hauna hela, hakuna mtihani mkubwa kama wote.
Yeah.
Kwanza hakuna mtihani wa unavyoanza kuwa star. Unajua unavyoanza kuwa star sio wakati wa kupata hela.
Yeah.
Ila ustar ipo mwishoni sana.
Okay.
Yaani naweza nikaongea kwa mfano msanii kama Ali au Diamond au Joh Makini, ni wasanii ambao kipindi hichi ndo wanatengeneza sasa, wanapata pesa.
Sasa baada ya kusota sana, yeah.
Yeah. Lakini mtu kama Joe ukimwongelea ni star miaka mingi sana.
Yeah.
Lakini mwenyewe ukikaa naye anakuambia mimi sasa hivi ndo natengeneza hela nyingi tofauti na zamani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ustar unavyoingia watu wengi wanajua ujue unavyokuwa star tu hapo hapo unaanza kumake. Sivyo ambavyo ilivyo. Hela aga inakuja baadaye sana.
Okay.
Yeah, ndio unaanza sasa kubadilika muonekano hivyo.
Yeah.
Baraka, hebu iweke mic vizuri ili mashabiki wako wakusikie poa.
Yo yo yo. Hapo?
Hapo hapo, yeah, ili tuweze kuongea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba ustaa unakuja baadaye, na umewataja watu ambao sasa hivi nadhani ndio wanakula matunda yao sasa ya ustaa, kina Alikiba, kina Diamond, kina nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe bado hujaanza kula, unavyopendeza hivi mshikaji wangu, wanaambia hujaanza kula fedha za ustaa.
No, pesa za kukidhi mahitaji yangu, run familia yangu, kuendesha biashara zangu, hizo napata.
Zipo. Yeah.
Lakini sio pesa ambayo nahitaji. Hiyo siku zote unachokitaka kukipata waga ni kazi sana.
Yeah. Kweli.
Ya, lakini najua mbele huko nitaipata ninachokitaka. Kwa sababu yeye naamini sana katika kuwekeza kwenye kazi zangu nzuri.
Au sio?
Naamini kazi zangu ni kazi ambazo zinaishi. Kwa hiyo hela yangu ya ustaa ipo, yani bado Bongo Flava naidai.
Okay.
Yeah, naamini ipo ile hela ambayo nataka kuipata.
Ya kujenga magorofa nini mwanangu?
Yeah. Yeah, si ndio kama hivyo kujenga magorofa, kusaidia jamii, kufanyaje?
Au sio?
Yeah.
Unatokea Mwanza, na pale Mwanza kabla hata hujafahamika Tanzania nzima ulikuwa una jina kishenzi yani.
Yeah. Yeah.
Enzi hizo Rock City, Baraka, Chorus, wasanii kibao wanakushirikisha.
Yeah. Yeah.
Ule uamuzi wa kuja Dar, kuhamia Dar, ulikuwa na mitihani kiasi gani?
Yeah.
Nataka watu wajue kidogo safari ilikuwaje. Maana unasema, tunaweza kusema kwamba from nothing to something. Yani ulikuwa mtu wa chini pamoja na kwamba una talent.
Yeah. Yeah.
Safari ilikuwa ngumu kiasi gani?
Good question sana. Nilikuwa nataka hili swali sijawahi kuulizwa.
Yeah.
Nilikuwa natamani sana siku moja niulizwe. Unajua mimi unajua kipindi natoka Mwanza nakuja Dar, mimi Mwanza unajua kweli kama unavyosema nilikuwa star sana.
Yeah. Sana.
Yaani mpaka kuna mastaa wakitoka huku Dar wakija Mwanza wanigusi hata robo. Nikikutana nao kwenye show na waburuza vile vile. Kwa nikawa nachukulia ile ujue ni nchi nzima. Najua hata kama nikienda Dar maisha ni yale yale. Lakini kuja Dar, mbona hata hamna mchongo wote kuna vundi unavyosikia, ukisikiza radio usikii nyimbo zako. Ukipita mtaani watu hawakushangai kama vile Mwanza ambavyo inafanyika. Ilikuwa inanipa wakati mgumu sana na ilinipa hasira sana mpaka nikasema
Yeah.
lazima huu mji ni ukamate. Yaani lazima ni deal sana kilichonileta, kwa sababu mimi kilichonileta Dar kilikuwa ni muziki. Japokuwa target ya wazazi sana mimi kuniruhusu kuja Dar, wao walikuwa wanataka nije kusoma masomo yangu pale St Joseph, kwa sababu kuna bibi yangu ni lecturer pale.
Oh. Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanataka niende nije kimasomo. Lakini mimi ni target yangu ilikuwa sio kimasomo. Mimi nilikuwa napenda sana muziki. Target yangu sana kuja Dar ilikuwa ni kazi ya kimuziki, na ndo kilichokuwa kimenileta sana huko. Nakumbuka mimi kipindi nimekuja hapa Dar, kwa mara ya kwanza nilikuwa nimefikia kwa bibi yangu Kinondoni pale. Lakini bibi yangu mimi ni mtu wa swala sana. Yaani ni mtu ambaye ni mtu wa dini sana.
Oh. Okay.
Akawa hataki kabisa mambo ya Bongo Flava, na akamwambia baba kabisa kwamba huyo mwanao nasikia ni Bongo Flava. Kwa akija nyumbani kwangu mimi nataka atulie kabisa, sitaki mambo ya mapepe, akae hapa tumtafutie mipango ya chuo, aende chuo akasome. Mambo ya Bongo Flava kwangu mimi sitaki. Na hicho ndo kilinishinda mimi kukaa kwa bibi. Nikawa nimerudi Mwanza. Nilirudi Mwanza nikajipanga vizuri, nikarudi, nilivyorudi nikawa nimefikia kwa Bob Junior, nikawa naishi kwa Bob Junior.
Kwake anapoishi.
Yeye anapoishi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimekaa kwa Bob Junior pale. Mimi mpaka mara ya mwisho nakumbuka Kid Boy ameni approach tufanye kazi, nilikuwa nipo kwa Bob Junior mpaka mara ya mwisho.
Okay.
Yeah. Mpaka pale nilipoanza kufanya kazi na Kid, nikatoka kwa Bob Junior nikahamia kwa bibi yangu mwingine ambaye nilikuwa nakaa kwake.
Yeah, yuko wapi?
Yeye anaishi nani Buguruni.
Buguruni.
Yeah.
Yeye kidogo alikuwa hakazi.
Yeye sio mtu, yeye ni bibi fulani, bibi wa mjini.
Oh, yeah.
Yaani wanapenda mambo ya vijana.
Wakileo.
Yeah.
Wakileo.
Yeah, ana noma.
Okay. Na ulipokuja mastaa gani ambao ulikuwa inajitahidi sana kuwa nao karibu? Unafahamu kwamba ulishirikishwa na Bob Junior, lakini Ommy Dimpoz kidogo mlikuwa naye karibu.
Yeah.
Yeah. Vipi support za mwanzo kabisa Baraka Mchanga kutoka kwa mastaa ambao ulikuwa unahitaji, yeah, at least wakusogeze, ulikuwa unaipata?
Nilikuwa nafahamiana nawe. Nashukuru sana, mimi naweza kusema Sky, mimi ni msanii wa kwanza ambaye cover yangu ilipostiwa na wasanii kuliko msanii yoyote.
Yeah. Yeah.
Na nadhani kuanzia hapo watu ndo wakaanza kuona umuhimu wa social network.
Alafu ilikuwa kibabe ile cover, sio Ose yule alitengeneza cover kali sana.
Yeah. Alikuwa ni Ose, yeah. Nakumbuka
Yeah.
Ule ustaa wangu wa Mwanza ulinisaidia sana. Asilimia kubwa wasanii walikuwa wakija Mwanza wanakutana na historia yangu, wanakutanishwa na mimi, nafahamiana nao. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilikuja Dar tayari najuana na watu ambao ni maarufu wengi sana, na watu wengi walikuwa wanaamini sana katika talent yangu. Kwa hata kunisupport ilikuwa ni easy sana.
Okay.
Nakumbuka mimi ndio msanii wa kwanza kama sikosei kupostiwa sana na wasanii. Baada ya hapo ndo nikaanza kuona sasa watu wanapostiana, wanapostiana, wanapostiana. Ya, lakini kipindi kile kila mtu alikuwa anadili na Instagram yake, kila mtu anadili na kazi zake. Kulikuwaga hakuna eti mtu si posti cover ya huyu au kwanza kulikuwaga hakuna hayo mambo. Lakini baada ya nyimbo yangu ya Jichunge ilipostiwa na kila mtu, nakumbuka.
Yeah.
Kila mtu alipost. Baada ya hapo ndo nikaanza kuona sasa watu, mtu akitoa cover wanatumiana wasanii, wanasapotiana. Yeah, nashukuru sana wasanii wakubwa walionyesha sana nguvu yako ni support.
Support.
Hicho ni kitu ambacho nakishukuru sana.
Yeah.
Na pia hiyo inatokana na watu wengi walikuwa wanaamini katika kipaji changu. Kwa hata kama wana support, walikuwa wana support kitu ambacho wanaamini wana support nini.
Okay.
Yeah.
Yeah, na ulipokuja Dar es Salaam, zile ngoma zako za mwanzo mwanzo tu ya kwanza ya pili tayari ukaingia kwenye headlines nyingi, na nyingi zilikuwa zinahusiana na Barakah yuko na demu fulani, afu mademu wakali wakali.
Eti watu wakali wakali.
Kwa mfano kama Masogange, nilikuwa yule ndo ulimweka open kabisa kwamba mke wangu na wewe Barakah ukipendaga mzee noma.
Yeah. Sinapenda afu napenda mtu mmoja.
Yeah, hiyo kwa kweli siwezi nikabisha.
Yeah. Yeah.
Masogange na mzee alikuwa na maskendo yake na nini, lakini Barakah mzee umekaza kwamba my wife my nini na nini.
Yeah.
Kwa nini uliachana na Masogange tena?
Vitu vingine aga vinatokea tu. Yani sijui ilikuwaje. Lakini kuna vitu tu ambavyo tulipishana kidogo. Na nahisi mimi ndo nilimkosea, sio yeye. Yeah, mimi ndo nilimkosea.
Okay.
So mi yeye kwa kuna vitu ambavyo
Unahisi alikusogeza kidogo kwa maana ya jina lako alikusaidia?
kivipi? Mimi Agi ujue nilikuwa namchukulia
Maana ulikuwa bwana mdogo enzi hizo, kwa maana ya jina ndo Barakah unakuja kuja.
nakuja.
Yeah.
Bana. Yes.
Ongea tu hiyo, si ulishapita mwanangu. Unaogopa naje atamind nini mzee?
Hapana. Yaani ujue mimi na Agi, mimi nakumbuka kipindi tuna mahusiano mimi na Agi.
Eh. Yeah.
Wote tulikuwa tumeweka mahusiano yetu wazi.
Yeah.
Yeye mpaka mimi. Tulikuwa tupo close sana. Na pia nahisi alikuwa ni mapenzi tu. Pale kulikuwa hakuna biashara yoyote. Kwamba labda eti nitegemee booster la Agi, no. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile sana kuja, lakini nakumbuka kipindi hicho mimi nimeanza kumdate Agi kipindi hicho ndo na tuzo nadhani, yeah.
Ya msanii bora chipkizi Kili.
Chipkizi, yeah. Oh, kwa ni ilitokea tu. Alafu hata sijui ilikuwaje. Sijui hata tu ilikuwaje tukaishia wapi. Sinaga kumbukumbu nzuri ya.
Au sio? Lakini sasa yeah, ni kweli.
Lakini kwa mahusiano vinatokeaga lakini vitu kama hivyo, yeah.
Oh, Agi sio msanii pekee ambaye ulihusishwa naye. Kuna Nisha pia. Yaani ulikuwa kama unazari mwanangu. Unahisi muonekano wako ama ustar, nini ambacho unahisi kilikuwa kinawavutia zaidi hao mastar kwako?
I don't know.
Eh? Ila Nisha anakataaga kwamba Barakah sijui nini, but kila mtu anasema mlikuwa pamoja.
Nani?
Nisha mara kadhaa alikuwa kama anakukataa hivi, si Barakah ndo nani?
Nisha yule Bongo Movie? Hapana.
Mliwahi kuwa pamoja?
Na mimi hamna, sijawahi.
Ah, Barakah bwana. Mbona ilikuwa wazi kabisa mzee? Eh?
Sijawahi kumdate. Mimi Nisha alikuwa rafiki yangu bana. Sijawahi kumdate.
Ah, okay.
Yeah. Sema tulikuwa tuna ukaribu sana, kwa ndo maana pia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Enzi hizo na kufahamu Barakah ulikuwa mkimya, mpole na kuongea mara chache sana.
Yeah. Yeah.
Wewe ndio uko hivyo ama daa mzee imekubadilisha?
Mimi ndo nilivyo, mimi mpole sana.
Gaidi sasa siku hizi watu wanakuita.
No, watu wananiita gaidi kwa sababu ya kama nilivyokuambia, sometime kwenye collab na chinja nikikutana mtu akinizingua na unajua, ngoja nikwambie kitu.
Eh. Eh.
Issue ya mtu kuwa mpole Sio kwamba eti mtu akikukwaza usimwambie au mtu akikukosea usimwambie.
Okay.
Na mtu mzuri siku zote ni yule ambaye unajua akae na kinyongo. Mimi sijawahi kukaa na kinyongo kabisa.
Okay.
Yaani katika watu ambao hawawezi kukaa na kinyongo, mimi naweza tukagombana leo, kesho tukacheka, maisha mengine yakaendelea. Mimi sijawahi kukaa na kinyongo. Na ukiona umenikosea sijakwambia, hiyo ni vita kubwa sana. Yaani hiyo chuki haiwezi kuisha. Hata tukikoseana mimi nikakaa kimya, yani utakuwa umenikosea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ugaidi ni kwa sababu labda mtu ananikosea sometime na mchana, au sometime mtu anataka kuniletea letea masiala ambayo sio mazuri, namwambia hivyo.
Yeah.
Au na sometime pia kwenye collab kama hivyo, kwenye nyimbo, kwenye nini. Yeah, lakini mi yani wewe sikia unafahamu, lakini wewe unatakiwa kuwa mtetezi wangu. Mimi ni mtu mpole sana.
Yeah, mi nafahamu kwamba wewe ni mpole.
Yeah.
So kidogo nashangaa navyoona kwamba Barakah anamjibu labda mtu kama Nay wa Mitego. Nafahamu Nay ni mtu fulani naye mzee wa kuchana sana, lakini Barakah na kitu gani, unajua zile. Kwa hiyo nashangaa kuona kwamba Barakah amepata wapi confidence kama hii.
Unajua kuna vitu vingine bana waga vinapitiliza.
Yeah.
Sometime mtu unaweza kukaa mkimya. Watu wanataka watu kuna, unajua kuna watu wanataka wakufanye wewe uonekane ni mtu fulani mbaya tu kwenye jamii.
Yeah.
Mashabiki labda wananiona mimi mkimya. Sasa akatokea tu kwa sababu labda ananijua mimi mtu wa kuchukia, akalianzisha tu mimi nionekane mkorofi.
Yeah.
Na kikawaida mashabiki sana ndo waga wananisukuma, mwambie bana, kwa nini inakuwa hivi? Mi sometimes mashabiki zangu wananifuata DM, wananimind, kwa nini watu wanakuzingua afu unakuwa hivi? Sometimes wewe unaongea ili waache. Kwa vitu vingine aga nafanya kuwaridhisha mashabiki zangu, kwa sababu ujue mashabiki zangu ndio watu ambao wananipa tagi kubwa sana.
Unawasikiliza sana.
Nahitaji pia kusikiliza hisia zao.
Okay.
Na sometimes pia nahitaji kufanya vitu kuwaridhisha wao.
Yeah.
Kwa hiyo nimeonekana, nimekuwa hichi kipindi cha nyuma nimeonekana ni mtu ambaye labda na matatizo sana na watu. Lakini watu wenyewe waangalie, huyu mtu je, kweli ana matatizo au anamchokonoa maskini ya Mungu? Mtoto wa watu mpole, ana matatizo. Lakini watu wakishajua kama Barakah sana ni mpole, lakini kasoro yake ukimchokonoa, yeah, wanatumia advantage. Usema siku hizi hapana.
Siku hizi umepunguza.
Sitaki matatizo nao.
Kwa sababu nikaanza kutaja haraka haraka watu ambao umewahi kuwa na matatizo nao na ikafika mpaka kwenye media. Nay wa Mitego,
Hapana, mimi sijawahi kuwa na matatizo naye.
Nay uliwahi kushakuwa na matatizo naye. Na nakumbuka hiyo interview ulimchana sana.
Hapana, no.
Nay kitu gani? Unajua zile kuna kitu alikiongea ambacho wewe hukukipenda na ukamind.
About me lakini.
Yeah, ukamind. Kwa hiyo kama alikuchokoza, si ndio? Au?
Sikanichokoza hata wewe mwenyewe ukishasema mtu kaongea kitu kibaya. Hata wewe Sky leo mtu kwa mfano mimi nisikie labda umemind mtu. Tena umemind mtu ina maana labda kakuchokoza au kakuongelea. Wewe hapo hauna kosa ujue. Wewe umechokozwa. Na siku zote mtu akitaka vita. Sawa, ukitaka vita njoo tupigane. Wewe si unataka vita. Otherwise unipige au nikupige. Lakini huwezi kutaka vita na mimi nikakaa kimya tena ukataka vita na mimi nikaendelea kukuangalia. Wewe itakuwa
Hasira zako zinakuwaga hizo kwa sometimes labda mnakuidana na mtu.
mimi sijawahi kupigana.
Oh.
Yeah. Sijawahi kupigana kabisa.
Okay.
Kabisa. Sijawahi kupigana na mtu ambaye tunapigana no.
Hamna.
Sikumbuki ni lini mara ya mwisho.
Linux pia mliwahi kuzinguana. Na ni kwa sababu ya mwanamke anaitwa Erika.
Mimi simfahamu yule.
Nani?
Huyu nani mwanamke wa Linux?
Erika.
Simfahamu kabisa.
Ni kama vile sijui ulimchukulia sijui nini, alafu jamaa kama akamind.
Nani Linux?
Yeah.
Unajua Linux, mimi Linux unajua alikuwa rafiki yangu sana. Mpaka kuna kipindi tulishawahi kufanya naye tour ya Salma Tour ile.
Oh. Okay.
Ilikuwa ni nafanya nyimbo yake, tulifanya baadhi ya mikoa kama mitatu minne.
Yeah.
Mimi nilishangaa sana kuona vitu kama vile vinaenda kwenye media. Tena vitu ambavyo hata huna uhakika. Yaani ni kitu ambacho umekisikia tu. Nilishangaa sana na nilishangaa sana. Kwa sababu ukizingatia unajua kwa kipindi kile mimi niko kwenye mahusiano yangu, alafu anakuja binti mwingine inasemekana na mdate, yani inaniletea matatizo pia kwenye mahusiano yangu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo niliamua kufanya vile, mimi Linux nilimwambia tuachane na mimi bana. Mbona hivyo?
Yeah.
Naombeni mniache nyinyi, deal na mambo yenu, kwa sababu hichi mnachokikwanza mnatengeneza vitu vya uongo sio cha kweli. Lakini Linux nikakaa naye akaniambia hapana.
Yeye hizo taarifa yeye mwenyewe alikutana nazo kwenye media tu.
Aliambiwa. Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Kwa mimi na Linex tulikaa.
Sasa hivi mko fresh yani.
Yeah, hata juzi kati nilikuwa naye Mwanza, yeah. Tupo okay kabisa.
Stan Bakora mko, lakini ulimind kipindi kile amefanya ile parody ya kujipaka masizi.
Tupo okay sana kabisa.
Ulimind au ulikuwa unamtikisa tu?
Nani?
Stan Bakora alipofanya ile cover, hukuipenda?
Mimi sikuipenda hii. Ile sikuipenda na nilimwambia kama mimi sijaipenda.
Yeah, maana ulipost nani yeah.
Unajua mpaka na post, unajua ilikuwaje? Mimi siku Stan unajua Stan aliniomba nataka kufanya video cover ya wimbo wangu.
Yeah.
Nikamwambia mimi au mamlaka sina, mimi na management. Kwa we chekiana na management yangu mtakachokubaliana. Sawa sawa. Okay. Yeye bahati nzuri na management yangu anawafahamu manager zangu. Kina Aida na wale kina Seven anawafahamu.
Okay.
Mimi kilichotokea pale Sky nilikuja kushangaa tayari video ipo YouTube. Halafu pia nampigia meneja yangu ananiambia no, hajaongea na Stan chochote. Nikawa nampigia yeye akawa hapokei simu. Ndio maana nikaamua kufanya vile.
Okay.
Yeah. Lakini kama angepokea simu tukaongea vizuri, yeye nahisi alijua mimi nitamind kwa sababu hajaongea na management afu kafanya hivyo. Kwa hiyo nahisi alikuwa anaogopa kupokea simu, labda alijua nitamind na nini. Lakini nilikuwa nataka nimuulize tu kwa nini imekuwa hivi na hivi. Yeah.
Sasa hivi mko fresh, yalishaisha.
Lakini aliisha tuliongea.
Oh.
Yeah.
Mwingine tena mkaingia kwenye maneno, kurushiana maneno, Mr Blue.
Sijawahi kurushiana na Blue maneno kabisa. Yaani kwa nikwambie kitu Sky.
Haujai.
Sijawahi kabisa katika, nakwambia ukweli.
Okay.
Katika artist ambao mimi waga na waheshimu.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye hata kipindi kile kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa, mimi nilikuwa na mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijisikii poa sana. Kwa sababu nafahamu mchango wa Mr Blue kwangu, nafahamu ni mtu aina gani kwangu, nafahamu anavyonipenda. Mimi kuna nyimbo tulishawahi kufanya kwa Dully Sykes na Blue hakunichaji hata shilingi 5.
Oh.
Sikumpa hela mafuta. Yaani mimi nilikuwa niko safarini, nikashangaa Dully ananipigia, ananisikilizisha verse ya nani? Ya Mr Blue. Na nilimuomba tu akaniambia mimi siku yote tu nikiwa poa mimi nitaenda mwenyewe hata usijali. Kwa ni mtu ambaye namheshimu sana. Ni legend, ni mtu ambaye katu inspire vijana wengi. Ni miongoni mwa wale wasanii ambao walitoka wakiwa na umri mdogo. Na wakawa inspire vijana wengi hata mtaani huko kuingia kwenye industry.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa ni mtu ambaye ana heshima yake sana kwenye music industry. Niliumia sana kuona watu wanatengeneza vitu vya kunigombanisha naye.
Yeah, Mark iko na hujai.
Yeah. Na sikuwahi sijawahi kumongea kibaya kuhusu Mr Blue.
Okay.
Mtoto alikuwa akiniuliza mimi nasema no, hapana. Sitaki matatizo, sina maneno na Blue basi. Sijawahi kumwongea vibaya, sijawahi kuongea chochote kibaya kuhusu yeye.
Kwa sababu Mr Blue yuko, wazungu wanasema happily married, ameoa mwanamke, mke wake huko wana furaha.
Yeah.
Kwa hiyo ile issue haikuwa kweli kwamba alikuwa anawasiliana na Naj.
Sio kweli.
Sio kweli.
Haikuwa ukweli na sio kweli.
Okay.
Mr. Blue hajawahi kumpigia Najma kwamba eti sikaongea na Najma, sijui, no, hajawahi kutokea kitu kama hicho.
Yeah.
Na mimi tangu na mdate Najma sijawahi kuona hata namba ya Blue kwa Najma.
Okay.
Kwa hiyo yale maneno yalikuwa ni maneno ya uongo tu. Alafu hata kama ingekuwa eti anawasiliana naye, hao ni mambo yao.
Wewe sio mtu wa kumind vitu hivyo, sio?
Yeah.
I mean simu yake sio nini, yeah.
Unajua kwa sababu gani? Yaani hata kama ingekuwa ni kweli, kwanza ni uongo, lakini naongea kwa mfano hata kama ingekuwa ni kweli, siwezi kumind kwa nini eti labda eti Mr Blue amempigia Najma au kwa nini Najma akampigia Blue.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu Najma ni artist, Mr Blue ni artist. Kama wanataka kufanya kazi yao au kama wana kazi, yeah. Siwezi nikamind vitu kama hivyo. Yaani ni kitu ambacho yani nilishangaa kwanza.
Okay.
Mimi sio mtu wa hivyo, yeah.
Najma, kwa naamini watu wengi sana kwa mpaka muda ambao mko nao mpaka sasa hivi uko na Naj, watu wengi sidhani kama waliamini kama mngeweza kufika, si ndio? Naamini wengi walikuwa nadhani kwamba unajua mahusiano ya mastaa leo kesho mmeshaachana, lakini mpaka leo wazee mko vizuri, yani mapenzi moto moto kabisa. Unahisi kwa nini mpaka leo uko na Najma? Mmematch kiasi gani?
Unajua sometimes unajua Sky unaweza ukawa kwenye mahusiano, hata wewe tukikaa tumuongee sasa hivi hapa, kwa mfano tunamuongea Baby Sky, mke wako.
Yeah, mke wangu. Yeah.
Sidhani kama ndo mwanamke ambaye ulianza naye, lakini kuna wanawake ambao ulianza nao Lakini kwake ndio,
Sure. Hapo ndo nimetulia yani.
kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuvutia kwake na umeona kabisa ni mtu ambaye unaweza fanya naye future, mkafanya family, mkafanya maisha yenu, maisha yakaendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nihisi kama mwisho wangu na Najma, no, hapana. Bado, na hata kama ikitokea sidhani, sio kitu kirahisi. Kwa sababu vilishatengenezwa vitu vingi sana vya kunigombanisha mimi na yeye.
Ah.
Kwangu mimi, kwake yeye. Alafu pia nimeona kabisa ni mwanamke ambaye, yani ni yule mwanamke ambaye mimi nilikuwa namtaka. Unajua Najma ukimwona ukamchukulia ni dem fulani sister du sana. Ni mwanamke fulani labda ambaye labda ni, yani ni mwanamke labda mwanamke wa mjini kwa kumwangalia.
Yeah.
Lakini Najma ni yani kanishangaza sana, tofauti sana watu ambao wanamfahamu.
Ah.
Yani niweza kuishi naye, ni mtu ambaye yuko tofauti sana. Ni fighter, ni mtu ambaye yani yuko in future sana. Yani kila anachokifanya kwenye maisha yake ni kwa ajili ya future yake ya baadaye. Ni mtu ambaye ni mshauri wangu mkubwa sana.
Oh.
Ni mtu ambaye yani kaweza kunibadilisha sana mimi. Kitabia, kila kitu kaweza kunibadilisha. Kwa hiyo ni vigumu sana kumwacha mtu wa hivyo au kuachana na mtu wa hivyo tena pasipokuwa na sababu.
Una
Sawa, sometimes tunagombana, sometimes tunanuniana kabisa ujue.
yeah. Ah, kwa sababu kuna kipindi nilisikia kwamba mmeachana sijui.
Lakini no, hatujawahi kuachana, labda tunaweza tukagombana siku tatu siku nne yataisha.
Mbona umposti? Unajua zile.
Wanaingia na mbaya zaidi na nzuri zaidi, mimi na Najma ugomvi wetu tukigombanaga huo ni ugomvi wa familia kabisa.
Ah, familia zinahusishwa pia.
Yaani familia zinakuwa zinaingilia kati. Si familia yangu, si familia yake. Kwa hiyo pia inachangia sana mimi na Najma kuwepo. Kwa sababu mimi nikigombana na Najma, mama akisikia inaleta hatari. Hata mama yake akisikia lazima wataingilia. Mama yangu, mama yake, ndugu zangu, ndugu zake hawakubali. Sasa nadhani hapo kuna nini? Hapo kuna Mungu katikati.